Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali saumu zetu, azikubali ibada zetu, atusamehe madhambi yetu. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaelezana mambo mbalimbali na faida mbalimbali hasa zinazohusu mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kuna kitabu cha Bidayatul Mujtahida wa Nihayatul Muqtasid. Kuna mlango mzima unaelezea fadhila na aina za funga mbalimbali, hasa funga hii ya Ramadhani. Leo tutaanza insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea funga ni nini na nguzo zake ziko vipi na namna ya kufunga funga hiyo. Anwa'i siyam wa arkanuhu, aina za funga na nguzo zake. Asema as-sawmu ash-shar'iyyu minhu wajibun wa mandub. Funga kisheria kuna funga za wajib na kuna funga za sunna. Falnabda'u bilqismi al-awwal min hadha al-kitab. Katika kitabu hichi tunaanza katika sehemu ya kwanza kuzungumzia funga hizo. Wabiljumlati al-ula minhu, na pia kwa jumla ya mambo yote ndani yake, wahiya maarifatu anwa'i siyam, nayo ni kujua aina za funga. Fanaqulu, tunasema hivi, inna sawmu shar'iyyu, hakika funga ya kisheria sa minhu wajibun wa minhu mandubu ilayhi. Funga za kisheria kuna funga ya wajib na kuna funga za sunna. Lakini leo insha Allah tutaelezana funga za wajibu ni zipi, hasa tutaelezana funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema saumu Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, mafrudha bilkitabi wa sunna, mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa katika kitabu yani Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hadithi, wal ijma', na kauli za maulama na masahaba pia kauli zao zipo. Wa amma saumu shahr Ramadhan, ama mwezi mtukufu wa Ramadhani, fahuwa wajibun, huu ni wajibu kufunga bilkitabi wa sunna wal ijma', kupitia kitabu ya Qur'ani na kupitia sunna za Bwana Mtume na ijma', kauli za masahaba na maulama. Mwezi wa Ramadhani ni lazima na ni wajibu kufunga kupitia dalili hizo. Wa amma fil kitab, ama katika kitabu Allah aliposema qaulullahi ta'ala, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa kufunga juu yenu kama waliofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu ili muwe wacha Mungu. Wa amma sunna, ama katika sunna, fa fi qawlihi alayhi salatu wasalam, katika kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, bunya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, na nguzo tano hizo za Uislamu ndani yake ipo nguzo inaitwa saumu shahri Ramadhan. Hizi zote ni dalili kwamba funga ya Ramadhani ni wajibu katika kitabu na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu lil-a'rabi, ama kauli za Arabu mabedui, anasema wasiyamu shahr Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima kufunga. Qala, mmoja akauliza katika mabedui, hal alayya ghairuha, je, kuna mwezi mwingine uliokuwa lazima kufunga ukiacha Ramadhani? Qala la, mmoja akamwambia hapana mwezi mwingine, illa an tatawwa, isipokuwa funga zote zilizobaki ni funga za sunna.
Bado tunahamasishana kwamba Ramadhani ni wajibu kufunga. Ramadhani ndiyo faradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhisha nayo. Wa amma al-ijma'i, ama katika kauli za maulama na masahaba, fa innahu lam yunqalu ilaina khilafu an ahadi min al-a'immati fi dhalika, hakuna ikhtilafu za ulama katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ni wajibu au ni sunna. Wote wamekubaliana kama Ramadhani kufunga ni wajibu. Huu ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah tunaanza darasa mwanzo mpaka mwisho. Usiache kufuatilia hizi darasa kwa sababu kuna faida nyingi ambazo zinakuja hapo mbele.